Risala fupi ya MOMASO katika mahafali ya kuwaaga wahitimu mwaka 2024 2025. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote tunamshukuru sana Mungu kwa kutufikisha siku ya leo tukiwa na afya njema na hasa kujumuika na wahitimu wetu na wageni wetu waalikwa. MOMASO inapenda kukushukuru sana kwa kukubali ombi letu la kuwa mgeni rasmi katika sherehe yetu. Tunatambua kuwa una majukumu mengi ya kitaifa na ya kifamilia na umekuwa tayari kuungana nasi katika hafla hii. Tunatoa shukrani zetu za dhati kwa wageni wetu wote waalikwa walioitikia wito wetu na kufika katika tafrija hii. Mungu awabariki sana kwa mioyo yenu ya kutujali watoto wenu. Historia fupi ya MOMASO. Ndugu mgeni rasmi, Umoja wa Wanafunzi wa Jamii ya Maasai wa vyuo vikuu na vyuo vya kati katika mkoa wa Morogoro ulianzishwa mwaka 2019 ukiwa na matawi mawili, yaani Mzumbe na SUA, lakini baadaye umeongezeka na kuwa na matawi ya St. Joseph, Jordan, Chuo cha Ardhi, Liti Morogoro na Chuo cha Ualimu Morogoro, yaani MOTCO. Ndugu mgeni rasmi, kama ilivyo desturi yetu, muunganiko wote ni lazima uwe na malengo. Hivyo malengo yetu ya MOMASO ni kama ifuatavyo. Moja, kuunganisha wanafunzi wote wa jamii ya Maasai wanaosoma taaluma mbalimbali katika vyuo vikuu na vyuo vya kati hapa Morogoro na waliohitimu ili kuleta umoja na mshikamano katika nyanja ya elimu na maendeleo ya kiuchumi. Lengo namba mbili ni kuona wanachama wote wakijiunga na kumaliza masomo yao vizuri hapa mkoa wa Morogoro. Tatu ni kusaidiana katika changamoto mbalimbali kama vile ugonjwa, masomo, mazishi, harusi na shughuli zingine zinazohusu wanachama na jamii yetu kwa ujumla. Lengo namba nne ni kuhamasisha na kuendeleza utamaduni, mila na desturi zetu zenye tija za jamii ya Maasai na kuwezesha kutumika kuleta maendeleo endelevu katika jamii yetu. Lengo namba tano ni kutoa elimu na kuhamasisha jamii yetu juu ya umuhimu wa elimu na jinsi ya kutumia rasilimali zao katika kujiletea maendeleo. Lengo namba sita kama MOMASO ni kuwa jukwaa la mijadala mbalimbali juu ya sera na namna yetu inavyoweza kutumia rasilimali zilizopo kuleta maendeleo. Lengo namba nane ni kushirikiana na vyama, mashirika na asasi mbalimbali katika kuwezesha na kusaidia maendeleo katika jamii zetu. Mafanikio ya MOMASO tangu kuanzishwa hadi sasa 2025. Ndugu mgeni rasmi, utekelezaji wa malengo ya jumuiya yetu ya MOMASO umefanikiwa kama ifuatavyo. Moja, tumefanikiwa kuimarisha muungano wa wanafunzi wote wanaosoma vyuo vikuu na vyuo vya kati katika mkoa wa Morogoro. Pili, tumefanikiwa kutoa wanafunzi bora ndani ya jumuiya yetu wa miaka tofauti na hata wengine kupata ufadhili wa masomo nje ya nchi kulingana na ufaulu wao mzuri. Tatu, kusaidiana katika kutatua matatizo ama changamoto mbalimbali za wanachama ikiwemo za kifedha na pia kushauriana katika nyanja za elimu pia pindi tukiwa vyuoni. Nne, kutembelea baadhi ya vijiji vilivyoko karibu na Morogoro. Mfano, mwaka 2019 walitembelea kijiji cha Lugala, mwaka 2020 tulitembelea kijiji cha Barakuyo, mwaka 2021 tulitembelea kijiji cha Sokoine, mwaka 2022 tulitembelea kijiji cha Dakawa, mwaka 2023 tulitembelea kijiji cha Sokoine, mwaka 2024 tulitembelea kijiji cha Mtakuja na mwaka huu 2025 tulitembelea kijiji cha Malakuture ili kutoa elimu kwa jamii zetu za Maasai. Tano, tumefanikiwa kuhudhuria mialiko ya wanafunzi wenzetu wa vyuo vikuu kama Dodoma, yaani EMASA, Arusha AMASA, Dar es Salaam ambayo inafahamika kwa jina la DUMSA na Kilimanjaro ambayo inafahamika kwa jina la KUMSA. Sita, tumefanikiwa kufanya mahafali na kukaribisha mwaka wa kwanza kwa kila mwaka. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto na jumuiya yetu inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Ndugu mgeni rasmi, penye mafanikio hapakosi kuwa na changamoto na jumuiya yetu inakabiliwa na changamoto zifuatazo. Moja, uhaba wa mapato ya kuendesha shughuli mbalimbali katika jumuiya ya jamii ya Kimaasai. Pili, Wanachama wamekuwa wagumu kweli